Tunaweza kushangilia zaidi ya hivyo katika jina la Yesu. Na tunaweza kuketi kwenye viti zetu za baraka, maana nataka tuone neno kidogo ambalo litatuingisha katika maombezi, na ninataka tuone neno hili katika kitabu cha Isaiah 54. Isaiah 54 na kuanzia hapo mstari wa kwanza na wa pili, neno la Bwana linasema: Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Anasema panua mahali pa hema zako, pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikage vigingi vya hema yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba enlarge the place of thy tent and let them stretch forth the curtains of thine habitations. Spare not, lengthen thy cords and strengthen thy stakes. Tunaona Bwana akinena maneno haya, na anasema imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatuonyesha asubuhi ya leo tunapoenda kuingia katika maombezi ya kumuita Bwana, ni wakati wetu tukaweze kuondoka mahali ambapo tulikuwa. Ni wakati wetu tukaweze sasa kubadilisha maeneo yale tulikuwa tunakaa ndani yake. Maana anasema imba wewe uliyetasa, kumaanisha kuna wimbo ambao Mungu anataka tubadilishe. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tuenende mbele za Bwana, na ninataka tuweze kubadilisha maneno yale tumekuwa tukisema. Sijui katika maisha yako ni mambo gani umekuwa ukitembea nayo. Sasa huu ni wakati ambao Bwana anataka tuweze kuondoka, tukaweze kuhama sasa katika hiyo lugha tulikuwa tunanena, tukaweze kuhama sasa katika hiyo mambo tulikuwa tunakaa ndani yake. Maana hapa tunaona Bwana akinenea mama ambaye alikuwa tasa, na utasa ambao anaongea kuhusu ni utasa wa aina nyingi. Anasema wewe mama usiyezaa, kumaanisha kuna mambo Mungu wetu huwa anatugojea yaweze kuzalika ndani yetu. Wakati mwingine inakosekana kwa sababu wewe unajiita bado ile majina. Wewe unasema mimi ni maskini, wewe unasema mimi ni mtu ambaye ameachiliwa. Wewe kuna maneno huwa unanena, na neno la Bwana linatuonyesha kuna nguvu ya ulimi, kuna nguvu ya usemi, kuna mambo unaweza ishi ukiyanena hata kama umeokoka hautawahi ondoka katika hali iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha unaweza kuishi ndani yake. Na kuna kitu moja nataka tuone. Nataka tunapoingia katika maombezi, tutaweza kumwambia Bwana, nimekuja sasa kubadilisha. Wakati Mungu anaambia mama ambaye ni tasa aimbe wimbo, ukiangalia katika maisha ya kawaida, sio watu wengi wanaweza kuongea vizuri wakati wanapitia mambo mazito. Sio watu wengi wanaweza nena mambo mazuri wakati wamefinyiliwa. Lakini sasa tunaona Mungu anamwambia huyu mama, anasema imba wewe uliyetasa. Kwa hivyo kuna hali ya kubadilisha. Na siku ya leo nataka tunenee hali hizi, ya kwamba hali zile zote tulikuwa tumebebana nazo katika maisha, Mungu ametuokoa, lakini kuna kitu moja alitupatia. Alitupatia uwezo wa kubadilisha mambo. Mwathani agocwo. Ni vizuri uelewe ya kwamba kubadilisha kwa mambo katika maisha yako sio Mungu atakuja kubadilisha, amekupatia ule uwezo wa kuyabadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa kuna haja ya kujimudu sasa na kuanza kujijenga, kuanza kuchunguza na kuanza kutofautisha ni mambo gani unafaa kunena katika maisha yako, ni sauti gani unafaa kuachilia, kwa sababu mama aliyetasa, tukiangalia kile kilikuwa kinafanya Mungu anene hapa, mama anasema imba wewe uliyetasa, ni kwa sababu hata ukienda, isipokuwa ni siku hizi Mungu amesaidia watu wengi na wameanza kufundishwa. Ukitembea sana usikie mama ambaye ako tasa, hapatagi watoto, isipokuwa ni wewe amefundishwa, ameelewa mambo, wengi sana hujirudisha. Amen. Karibuni sana watumishi wa Bwana, tuwapigie makofi mazuri wanapoingia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliyetasa, kile kilifanya Mungu aseme aandikiwe hapa ni kwa sababu wakati mwingi mama aliyetasa ambaye hapati watoto anajirudisha sana kwa familia, anasema nimechukiwa, Hata anaweza kufukuzwa, anaweza kukosa kufanya mambo yale anafaa kufanya kwa sababu ako na uchungu. Na tukitazama mama ambaye alikuwa anaitwa Hana, tunaona hata yeye safari yake ilikuwa na uchungu sana. Wakati wote anainukiwa na Penina, alikuwa na uchungu maana alikuwa tasa. Na katika ule uchungu, isipokuwa ni Bwana alimsaidia akamjulisha kunena maneno yale inayofaa, angekosa kufikia ile baraka. So nasi asubuhi ya leo, wakati Bwana anasema sing O barren, ni kwa sababu anajua mtu aliye na uchungu kutoa wimbo wa sifa ni gumu sana. Bwana asifiwe. Labda yule mtu huyu amefundishwa sana akaelewa. Ukiwa umefungiwa nyumba ni gumu sana unene maneno yaliyo na nguvu ama utie mtu nguvu. Bwana asifiwe. Kila tunanenaga kwa haraka ni kuambia watu karibuni sana, tunawapenda. Amen. Kila watu wengi wananenaga ni utasikia mtu huyo hata moyo wake unaenda chini. Ukisikia lugha za wengi wanasema aje? Si wanasema niko chini. Nasikia niko chini. Na hapo ndipo Daudi alinenea moyo wake, akauambia hautaenda chini. Mambo yale una face ni kweli ako na uwezo wa kukurudisha chini, lakini hautarudi chini, kwa sababu ukirudi chini juu ya hali utafanya nikose nafasi ya kufikia hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kwa maombi kwa dakika chache, number 1, tutanenea mioyo yetu. Tutasema ni wakati wetu wa kuimba. Usiangalie zile hali zimekuzunguka. Ukiangalia hizo hali zitakwambia rudi chini, zitakwambia nyamaza, zitakwambia keti, zitakwambia jiondoe, zitakwambia tulia kwa muda, jifiche. Lakini kwa mtu ambaye hatima yake ni kubwa, Bwana anamnenea, anamwambia imba. Huu sio wakati wako wa kusema mimi ni tasa, sio wakati wa kusema nimekataliwa. Huu ni wakati wako wa kuinua sifa, as if uko na watoto kama wale wako na watoto. Bwana asifiwe. Verse number 2 akasema enlarge the place of thy tent. Kwa hivyo sasa akarudi akamwambia ukiimba tena uingie kwa kazi, na ile kazi utafanya ni ya kupanua mahali pa hema zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio Mungu atakuja akupanulie, ni wewe sasa uondoke katika hiyo hofu. Umeishi katika hiyo hofu ukijililia, umeishi katika hiyo hofu ukiblame watu, ukisema watu hawa hawanisaidii, ukisema watu hawa hawanifanyii. Sasa ni wewe uamuke, uimbe. Na baada ya kuimba sio kukaa hivyo, baada ya kuimba ni kuanza kazi. Bwana asifiwe. Na kazi ni kazi ya kuanza kupanua hema. Ni wewe utapanua hema zako, utaanza kustretch for the curtains of thy habitations. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kujistretch. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango kile ulikuwa unafika cha imani, ni wewe utajipeleka hicho kingine. Bwana asifiwe. Ni wewe utanenea moyo wangu, uambie moyo wangu hutainama. Level zile zote ulikuwa ndani yake, kwa mambo yako physical, kwa mambo yako spiritual. Bwana asifiwe. Tuseme hata sahi ukikaa single house, ukikaa single room, si ni mpaka siku ile utaamua useme mimi ninahama na lazima niende double room. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise usipofanya hivyo, hata ukiwa milionea unaweza kaa single. Bwana apewe sifa. Maana kama hutachukua hatua ya kuhama, useme mimi ninahama, kuna vitu zingine ni wewe utafanya ziingie katika maisha yako. Na ni wakati utafika mahali pa kukata kauli, useme kama Esther alisema nitaingia kinyume cha taratibu, if I perish, I perish. Mwathani agocwo. Watu wa Mungu tunakosaga kusonga mbele, maana kule kustretch Mungu anataka tu stretch. Ati ni wewe utaanza kupanua hema zako. Mungu kazi yake ni kuachilia neno tu. Anakwambia panua mahali pa hema zako. Wewe na wewe uingie kwa kazi. Sasa uanze kuelewa ni hema za upande gani hazijapanuka katika maisha yangu. Ni za kifedha, Bwana apewe sifa. Hapo ndipo unaanza kujipanua. Ni za imani, hapo ndipo unaanza kujipanua. Ni za kumuelewa Mungu, unaanza kupata nafasi ya kusoma neno la Mungu na kupanua hema zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu umwambie anza kupanua hema zako. Unajua sisi Wakristo naangaliaga naona tulifungwa na kitu moja. Sijui hii wokovu ilikuja kwa wengine ikatuweka katika hali ya kutokuelewa mambo vile inavyofaa. Bwana apewe sifa. Maana sisi wakati mwingine tukiokoka, tusipofundishwa vizuri tuelewe, tutajipata ni kama tunagojea Mungu atufanyie mambo yote. Bwana asifiwe. Tunagojea Mungu afanye mambo yote, lakini yeye kwetu aliachilia neno peke yake. Anasema imba wewe uliye tasa. Kwa hivyo kazi ya kuimba wimbo ni yako. Bwana asifiwe. Na ukiimba usiimbe zile nyimbo zinaibagwa. Ona muona njikarĩte ũguo hana ta mũndũ mũkuĩre Ngai wakwa no ti nyimbo icio Mwathani agocwo. Hakwambii uimbe nyimbo zinakaa kama unaenda kumalizwa dakika hiyo ingine. Daudi akaimba wimbo akasema, Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi anaimba wimbo huo, alikuwa amekibishwa, amechoka, amekosa nguvu, lakini bado anaimba wimbo wa kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati tukiambiwa tuimbe tena, kuna haja ya kutofautisha ni nyimbo gani unaimba. Maana watu wengi wanaimba nyimbo zinakaa hali zao. Ikarayo hau munjuthiririe muone uria ngakorwo rucio, inyuĩ muthekagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo zingine wakati tunataka Mungu atupeleke mbali, lazima tuachane nazo. Ambia jirani yako, ondoa nyimbo zingine katika maisha. Alafu una post tu vitu twingine kwa Facebook. Una post pale ukisema unamuona ndiga, yani tu vitu twingine hatueleweki. Bwana asifiwe. Post kitu iko na nguvu, inaonyeshana Mungu wako ako na nguvu. Bwana asifiwe. Siwe ukitupost tu vitu tunaonyeshana ati kama mtu kamekibishwa, kameanguka, kamekosa mtu wa kukasimamisha. Anasema hivyo ndivyo mnavyokaa na mimi, hamnisaidii. Praise be to God. Lazima tuelewe wakati Mungu anatuambia tuimbe, ni kuimba wimbo ambao utaletea Mungu utukufu. Wimbo ambao hata kama uko ndani ya shida, praise be to God, wimbo huo utafanya Mungu aonekane katika maisha yako. Namba 2, upanue mahali pa hema zako. Ni wewe utapanua. Maana usipopanua mahali pa hema zako, hata Mungu atake kuingia kwa kishindo kwako, hataweza kuingia. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoenda kujiombea, ni wakati wa kumwambia Bwana, nita stretch forth. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nitapanua mahali pa hema zangu. Kuna maamuzi Bwana anataka uyafanye ya kuenda kwa level hiyo ingine. Level hiyo ingine ni wewe utajipeleka. Maana Bwana anasema enda, na wewe uchukue hatua ya kuenda. Anasema ya kwamba panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako. Hebu sikia, ati sasa hata ni wakati wa kuongeza urefu. Wacha kuangalia ni shida gani ziko katika maisha yako. Kazi ile Mungu anakupatia asubuhi ya leo, na ndio ninataka tukaifanya kwa dakika kama 20. Tukamwambie Bwana, ni wakati tunatandaza mapazia ya maskani yetu. Ni wewe utajiongezea viwango za kuinuliwa na Bwana. Kuna lugha tutaondoa katika maisha yetu. Tunene zile lugha Bwana ananena na anangojea tunene. Maana ukinena hiyo lugha, wewe ndio utaongeza urefu wa kamba yako. Kwa hivyo ukikataa kuongea, ukikataa kuongeza, uishi katika ile maneno ya kusema sasa hata mkiniona nilifinyiliwa sana, watu hawanipendi. Ukiishi na hiyo maneno hakuna mahali utaenda. Bwana apewe sifa. Na shetani atazidi kukuzuilia. Lakini ukiwa na mtu ambaye unaongeza urefu wa kamba zako, kuna vitu utaanza kuzipokea. Maana katika hii maisha Bwana ametupatia uwezo wa kupokea mambo na ametupatia uwezo wa kumiliki, na hii yote inazaliwa kutokana na mdomo. Na ndio mimi huwa ninaambia watu hakuna kitu kiko na power katika maisha yetu kama mdomo. Bwana apewe sifa. Ulimi wako, ile maneno unanena, hata katika maombi yako. Kuna watu wanaingia kwa maombi, wanaomba maombi ya kujihuzunikia. Wachana na hiyo maombi. Ukisikia wakati ule umevamiwa na mambo mengi, vita ni nyingi katika maisha yako, hata usiingie kwa maombi ya kumention mambo hayo. Ingia kwa maombezi ya kutukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunaingia kuomba lile ombi la Bwana na kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unatukuza jina la Bwana, unamuita na majina yote, unamwambia wewe ni Jehova Rafa, unamwambia wewe ni Jehova Nisi, unatabua majina yake yote. Kitabu umalize kutabua majina yote ya Bwana na kuyaelewa kwa upana, utakuta masaa matatu imeisha. Bwana apewe sifa. Na masaa matatu haiwezi ikaisha kama presence ya Bwana haijashuka. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kujua ni sisi tutaongeza urefu wa kamba zetu. Mungu amekupatia uwezo wa kujiongezea urefu. Ukikataa kuongeza urefu, sasa maisha yako itagandamia pale na utakaa pale, na kuna vitu utakuwa unangojea Bwana afanye, hata sifanya kwa sababu alikupatia uwezo ule. Verse 3 akasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watalimiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Hebu sikia kazi ya mtu ambaye aliitwa tasa. Anaambiwa ya kwamba wakati utaanza kuchukua hatua ya kwanza ya kuiba, ya pili uanze kupanua hema zako, uanze kuongeza kamba zako za hema yako. Sasa ile kitu itafanyika.
Ni kuenea, utaanza kuenea. Utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Wazao wako wamiliki mataifa. Hapo ndipo unanena. Hata kama uko na shida gani, usikubali kunena kulingana na ile shida uko nayo. Lakini sasa anza kunena kile kinatoka katika kinywa cha Bwana. Na ukinena hivyo, wewe ndio utafanya uishi ukiwa uwe mtu tajiri, uwe mtu ambaye amepanuliwa, uzao wake utamiliki mataifa, na wewe ndio utafanya uzao wako ukae mahali pamoja ukiwa umefinyiliwa. Sijui wewe huwa unanena nini. Kwa hivyo sitaki kuendelea sana, lakini verse 4 anasema hii lazima nisome kwa sababu anakuambia sasa usiogope, maana hutatahayarika wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Watu wengi wanakosaga kunena mausia ya Bwana, wanakosa kuchukua hatua za imani maana wanaogopa kuaibishwa. Lakini neno la Bwana linasema usiogope. Kwa hivyo hata kama wewe kuna mambo unasikia Bwana akikunenea. Wakati mmoja nilihamia nyumba kubwa, wakati Bwana aliniambia hamia hapo. Bwana asifiwe. Na sikuhama kwa sababu nilikuwa na Mungu na pesa. Nilihama kwa sababu nilikuwa na neno la Bwana. Praise be to God. Wapendwa, wakati ninaongea mambo haya ni kwa sababu ninajua watu wengine kule Mungu ametutoa, kama sio hatua ya imani hata kule tunaenda hatuwezi fikia. Kwa hivyo ndio sababu wanasema usiogope. Wakati Mungu anakunenea usijipime na hali yako. Mwathani agocwo. Ukijipima na hali yako utaishi mahali pale umeishi miaka yote. Kuna mtu aliambiwa na Mungu hama, akakataa kuhama. Leo hii ako pale alikuwa, na sauti ya Bwana ilipita ikampita. Sasa ile kitu inafanyika kwake ni kuteseka. Mwathani agocwo. Na nataka nikwambie neno hili linasema usiogope, maana hutatahayarika. Kile kimefuga watu wengi sana, si kwa sababu Mungu haneni, ni kuogopa. Ndio Mungu ameniambia hii itafanyika namna gani. Unajipima na uwezo wako. Sijui kama mnajua kuna watu Mungu anataka kupandisha viwango kwa imani. Kuna watu hata baraka zako zitakuja kwa njia ya imani. Usipoinua imani yako juu, umwambie Bwana nitakuwa natembea na wewe kwa imani, kuna vitu hutawahi pokea dunia hii. Hata ukipenda Mungu zaidi. Bwana apewe sifa. Kuna vitu zitakuja kwa maisha yako tu kwa sababu imani yako inainuka. Akikwambia fanya hii, unaenda unafanya. Wakati Mungu aliniambia enda kule nyumbani ufungue kanisa, mimi sikuwa najua kumbe kuna watu wametayarisha. Nilipoenda nikarad, nikaanza kusema, nikaambia wale walikuwa. Sasa mimi ile sauti imenisukuma nasikia tuanze kujenga. Na sasa mtatengeneza mahali tuanze kuweka mabati. Nikanunua mabati kadhaa kwa zile pesa nilikuwa nazo. Nikawaambia anzeni kupiga. Walipoanza kupiga, kumbe watu walianza kuulizana na huko, ati hiyo ni kanisa inajengwa. Sasa wakaanza kunikuta. Wananiambia mimi nilinenewa, mimi nilifungua kanisa mwaka kama huu mwezi wa 5. Wakaniambia last year mwezi wa 10 Mungu alininenea akaniambia kuna kanisa inakuja. Si mnaona wakati Mungu anatunenea kuna upande mwingine anakuwa amenena. So ukidilia na sauti ya Mungu, hujui ni nani ameandaa kwa ajili yako. Wakati wewe unatii sauti ya Bwana, kuna watu wa kuipokea. Praise be to God. Na ndio sababu anatuambia usiogope. Mimi ninaenda pale ninaanza kupiga mabati, wameanza kujenga, nikaambia my brothers mwanze kujenga, wakaanza kujenga. Kumbe watu wamegojea na mimi sijui. Siku ya kufungua kapo moja wakasikia, na kwa sababu walikuwa wamenenewa na Mungu, wakati walialikwa na mama mmoja akawaambia na kanisa itafunguliwa tarehe fulani, simkuje. Alisema mimi sikukuja, ninakuja. Mimi ni mwenyeji wa hapo, nakuja kufanya kazi, mnipangie ile kazi iko kwa hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Maana mimi sikuji ati nimekuja mmeniita kwa hiyo sherehe ya kufungua. Mimi nakuja kuwa mshirika hapo, maana nikugojea, tulikuwa tunagojea. Bwana apewe sifa. Sasa niambie, kama singetii hiyo sauti, na kumbe kuna watu nao kule wananenewa na Bwana, wanaambiwa kuna kitu kitatendeka hapa, gojeeni maana ninakuja. Sasa si nikusema ningekuwa nimekosea Bwana. Sasa na wewe jiulize, ni mambo gani Mungu anakuneneaga? Hauyatimizi kwa sababu hauna uwezo, hauyatimizi kwa sababu unaogopa. Neno la Bwana likasema ya kwamba usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa. Bwana apewe sifa. Kitu moja nimekuja kugundua, mtu ambaye ako na sauti ya Bwana, kile kitu kinafanyikaga ni kuaibika, haibikagi. Esther hakuaibika, Bwana apewe sifa. Danieli alipoenda mbele za mfalme na alikuwa amemwambia nipatie siku 3 nikaombe nipate answer mfalme nikuletee, hakuaibika. Bwana apewe sifa. Watu wote walisimama mbele za Bwana wakiwa na lile neno Mungu amewanenea, hawakuaibika. Kwa nini na wewe uaibike? Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego, kwanza wao wako kwa hatari kubwa, wanawekwa kwa moto.
Wanasema katika hii moto hatutainamia miungu, tutafuata neno la Bwana hata kama tutakufa tukufe. Hawakuaibika. Bwana apewe sifa. Danieli amewekwa katika shimo la simba na watu wote wanaogopa, maana wanaelewa simba ni nani. Lakini alipowekwa pale akasimamia Mungu wa mbinguni, hakujitetea ama apeane hongo ndio aondolewe katika kuwekwa hapo. Alinyamaza aone vile Mungu wake atatenda. Na kwa sababu alikuwa ameandalika na haogopi, hakuaibika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi asubuhi ya leo Bwana anakuambia usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa hivyo hapa utasahau mambo mawili. Ati utasahau aibu. Aibu ni hizo mambo zote unapitia, unaona kama Mungu alikuacha. Mungu hajakuacha. Ile kitu amegojea kwako, anagojea aone ukifanya maamuzi mazuri. Bwana apewe sifa. Na ukifanya maamuzi mazuri ambayo haina uoga, wewe ni mtu wa kunena jambo na linatendeka. Wewe ni mtu wa kunenea maisha yako na mambo inatendeka. Wewe umebeba power ya kubadilisha maisha yako vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu wengi tunagojea misaada kutoka kwa watu. Unagojea ati hata hali za imani ni watu watakuja wakuvurute, wakwambie twende kwa magoti, twende kwa maombi, tufunge siku tatu, na hata mkifunga hizo tatu unalalamika. He, nitusukumirwe muno tuthie mahoya-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaomba ukilalamika tunakusukuma mpaka kwa maombi. Unaona ukiweza kunena maneno ya nguvu kweli? Unaona ukinena maneno ambayo italeta mabadiliko? Lazima uwe unafanya mambo si kwa kusukumwa. Praise be to God. Si kwa kufosiwa. Tukikufosi ufanye, hakuna baraka kutoka kwa Mungu. Maana Mungu atakuwa anasema hawakuwa wanataka, mioyo yao haiko kwa hiyo jambo. Wanafanya kwa sababu wanakuheshimu pastor. Ulitangaza maombi, hawaingii kwa sababu wanalipenda. Wanaingia kwa sababu wanataka ukisema watu wale walisimama wasimame wapatikane. So katika hiyo maombi imebebana na chembechembe za watu wako na malalamiko. So alisema ya kwamba utaisahau aibu ya ujana wako. Ni hali zile unapitia, ni mambo yale unapitia yataondolewa na neno moja, na ni neno la kinywa chako. Geukia mtu umwambie ni neno la kinywa chako. Sasa sijui kinywa chako kinanena nini. Kama kinywa chako kinanena mimi si mtu wa maana, si unaona utabaki hivyo? Lakini ukinena neno lile Mungu anasema, amesema usiogope. Unaponena, unapoimba, unapopanua hema zako, usiogope maana hutaaibika. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, toka nikakufanye. Alipotoka hakuaibika. So anasema utaisahau aibu ya ujana wako. Hebu imagine utajiri wako ni wewe umebeba kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya kiasili, kwa mambo ya kifedha, kwa mambo ya mavazi. Bwana apewe sifa. Kwa mambo ya kukula, wewe ndiye umebeba. Yaani umepatiwa funguo za kufungulia kila kitu. Ni wewe utaamua nitatembea na njia gani. Akasema pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, ya ujane wako hautayakumbuka tena. Mambo hayo yote wakati walikuwa wanakuita tasa, walikuwa wanasema wewe hunaga pesa, ni mtu hawezi akajisaidia. Si walikukataa kwa sababu hauna? Si walikuita masikini? Si hata uliwapigia simu wakakataa kuchukua, kwa sababu wewe ulikuwa mjane kwa upande huo. Sasa Bwana anakuambia utasahau pia mashutumu ya ujane wako, mambo hayo yote uliyoyapitia. Wakati ulionekana wewe ni mjane kwa area fulani, ukaonekana wewe ni mjane kwa area ya kifedha, ukaonekana wewe ni mjane kwa mambo hii na ile ingine. Bwana anasema usipoogopa, ufanye kuimba wimbo na upanue mahali pa hema zako, mambo hiyo yote utaisahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kwa sababu anayekunenea maneno haya ataitwa Mungu wa dunia yote, na ndiye muumba wako, na ndiye mume wako. Mume ni kusema nini? Tunapotazama wale waume tuko na wao, si mume ni kuprovide? Mume kazi yake ni kuprovide, si ndio Biblia inasema? So naye Mungu anasema sasa, akisema yeye ndiye mume wetu, sasa ni mume wako wewe pamoja na mume wako. Bwana apewe sifa. Ameshika baraka zetu teretere. Kwa hivyo anasema tunapokosa kuogopa, tutajua Bwana ndiye mume wetu na yeye ndiye muumba wetu, ametuumba, ako na kila chochote. Na ndiposa tumeona Ibrahimu alipoenda pale mlimani, akaulizwa na mwanawe, tutafanya nini? Alimwambia God will provide. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua Mungu ni mume wa waume, yeye ni Bwana wa mabwana, Yeye ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitakosekana. So unataka tusimame juu. Najua tumejiombea, tumekaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini sasa nataka tusimame juu tuweze kumuita Bwana, tumwambie Bwana. Na sasa hapa ni kufanya declaration. Hapa ni kumwambia Bwana, nimekuja kupanua mahala pa hema zangu. Sasa hapa ni ukubali ku stretch forth. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu na miguu yako. Tunapoenda mbele za Bwana, umwambie Bwana, maneno yangu yamekuwa madogo sana. Unajua kuna kupanua mpaka mawazo. Mawazo yako inawaza mambo ya kufinyiliwa. Kila wakati unasemaga wewe unafinyiliwa, kila wakati maneno ile unaongeaga ni ya kusema wewe umeachiliwa, kila wakati. Sasa ni wakati wa kubadilisha. Upanue mawazo yako sasa. Umwambie Bwana, napanua hema za maisha yangu. Na katika hiyo Bwana anasema hautaaibika. Enenda mbele za Bwana hata bila kupigiwa wimbo wowote. Tunaweza kuenenda mbele za Bwana sasa. Tukamuite Bwana, tukamwambie Bwana, nimekuja kufanya maamuzi. Maana anasema imba wewe uliye tasa, pamoja na hali zako mwimbie Bwana wimbo, pamoja na mambo yale unayapitia mwambie Bwana unastahili. Yawezekana wewe huna kazi, lakini unaweza kuinua sauti yako kwa Bwana ukamwambie Bwana, ninakuabudu, maana wewe ndiye unafanya niishi. Hata wakati sina kazi umenipea chakula, hata wakati sina kazi umenipatia utukufu. Unafanya Bwana niishi maisha ambayo inafanya jina lako litukuzwe. Mwambie Bwana, enenda mbele za Bwana ukimwambia Bwana, nimekuja kubadilisha maneno ya kinywa changu, maana mimi nitaiba wimbo wa sifa, mimi nitatembea Bwana na upanuzi wa maisha yangu. Shakata raboze rimaganda, lazima ufike to a point ambayo wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Usipofanya maamuzi, hata ukihubiriwa miaka yote, siku na mambo hayatabadilika. Ambia Bwana, nimekuja kufanya maamuzi, nimekuja Bwana kupanua mahali pa hema yangu, maana umesema ya kwamba tukapanue ili wewe uweze kuingia baraka ambazo umenibebea. Reketa rimaganda rimashaka, tupanue hema za mawazo, tupanue hema za mioyo yetu, tupanue hema za maisha yetu, tupanue hema za jamii zetu. Wewe ndiye utafanya jamii yako ifikie viwango ambazo Bwana anataka ifikie. Ambia Bwana, ninatangaza kuanzia siku ya leo sitanena maneno duni tena, sitashindwa tena. Reka mazeketa erabi, reka baganda rimashaka, reketa rimazekete, in the mighty name of Jesus Christ. Nena, nena, nena na Bwana. Wewe ndiye unajua ubali ule unataka Bwana akufikishe. Alimwambia Ibrahimu, toka nje utazame na macho yako. Si tumefikishwa kiwango, wapendwa, cha kutazama na macho yetu. Ubali ule unataka Bwana akupeleke, ubali wa kiroho, ubali wa kiasili. Seketari maganda rabo, seketari mazekete, in the mighty name of Jesus Christ. Andaa moyo wako, oh, badilisha maneno ya kinywa chako. Umeishi ukinena maneno ya kushindwa, umeishi na hasira. Ambia Bwana, ninaondoa hasira za moyo wangu, nitatembea katika furaha. Reka baganda rimashaka, reka bazeketa rabi. In the mighty name of Jesus. Wengine ndio utajiondolea moyo wa hasira, wewe ndio utajiondolea moyo wa uchungu, ukaweke moyo wa sifa. Wewe ndio utabadilisha face yako, ilikuwa inaonekana ikiwa oh, sheketari maganda, wewe ndio utaibadilisha iweze kushaina. Weka mazeketai rabi, wewe ndio utafanya utukufu wa Bwana ukaweze kushuka juu ya maisha yako. Nenea, nenea maisha yako. Nataka watu ambao watatangaza kupanuka, watatangaza kubarikiwa katika mambo ya rohoni. Seketari maganda reka bazeketai rabi amesema tusiogope, maana atatupatia mambo ambayo haitafanya tuaibike. Seketari maganda raboshe, nena, nena, nena na Bwana. Inua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana nimekuja. Reketari mazekete, maana Bwana anataka kutubariki. Bwana anataka kuinua watu ambao watapeleka injili mataifa, ambao hawatatetemeshwa. Oh, mtumishi wa Bwana Petero wakati alielewa hii, alisimama katika ujasiri akahubiri neno, hata wakati hakuwa anajua, alihubiri mambo yaliyofanya watu wengi wakaokoka. Ambia Bwana asubuhi ya leo, seketari maganda raboshe, wewe ndio utafanya maamuzi ya kujiondoa katika Ya uchungu unakuwaga nao, unakasirishwa kila wakati katika jamii, unakasirishwa kila wakati. Ni wewe utafanya maamuzi ya kumwambia Bwana ya kwamba ninapanua mahala pa hema zangu. Seketari maganda rabosha rekabazeketairabi rekabasheketairi mazaya reketari mazekete. Jiombee, jiombee, jiombee. Unajua ni area gani ambayo Bwana anataka kukutembelea, ambayo Bwana anataka ufanye maamuzi. Hatutagojea Mungu, maana ni yeye ametunenea ya kwamba tuchukue hatua, hatua za kupanuka, hatua za kuinuka, hatua za kufanya kile Bwana amekusudia tukafanye. Inua sauti yako kwa Bwana. Nataka kila mmoja azungumze na maisha yake. Wakati ambao Bwana ametufikisha, si ni wakati wa kunenea maisha yetu, si ni wakati wa kuchukua hatua. Four lepers walichukua hatua za kuingia katika mji wa maadui. Shakateri maganda rimazaka reketari mazeketairabi. Walipoingia Bwana hakukubali waibike, aliwaheshimisha. Ambia Bwana, ninachukua hatua za imani. Reketari maganda, mambo ambayo nilikuwa naogopa unaninenea Bwana, ninaogopa. Ambia Bwana, ninaondoa uoga. Sheketari mazekete rekabaganda rimashaka rekabazekete rabi. Wengine utajitengenezea barabara, maana kuna njia Bwana anakunenea. Rekamazekete rekabaganda rimashaka rekabazekete rabi. Wengine utajitengenezea mambo yale Bwana amekunenea. Sheketari maganda reketari mazekete shakata rabosherima. Si kila moja wetu tukamuite Bwana. Rekabaganda rimashaka, alika uwepo wa Roho Mtakatifu, alika nguvu za Bwana. Atakunenea asubuhi ya leo, atakujulisha mawazo aliyo nayo. Oh God Almighty, rekabaganda rimazekete reketari mashandarabo reketari mazekete rekabaganda rimashaka rekataraboserima. Wakati Mungu anatutembelea, angaliagi hali zetu, yeye huwa anavutwa na sauti zetu. Rekabashandarabo huwa haangalii mambo yale unapitia. Wakati Mungu anakutembelea, anaangalia maamuzi uliyoyafanya. Na ndiposa alimtokea Musa akamwambia, utaenda Misri na utaenda kuokoa watu wangu. Sheketari magandarima. Wakati alijaribu kuteta ati mimi sijui kuongea, Mungu alimwambia ni wewe. Reketari maganda, maana hakuwa anataka angalia udhaifu, alikuwa anataka jawa na nguvu ambazo zitamwezesha hata kusimama mbele ya mfalme. Ambia Bwana asubuhi ya leo, sheketari maganda raboshe, kila mmoja ombea moyo wako. Wakati wa Bwana kutembelea watu wake umefika. Wakati wa Bwana kubadilishia watu wake maisha. Reka baganda rimazaka reka bashenterereboza reketari maganda rabo reketari mashentererebo reka bahanda rimashaka. Oh God Almighty rimashanda. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Mwambie Bwana, natamani kutembea na wewe, natamani kutanguliwa na wewe. Mambo yale Bwana anakunenea yasikilize kwa makini. Ambia Bwana, nitatii sauti yako. Wengine wamebebana na sauti ya Bwana. Sheketari maganda rimazekete, na hiyo sauti ndiyo Bwana anataka aone. Kama utaitii aweze kukubariki. Sikutokea kwa wengine kumebebwa na ile sauti Bwana anaachilia ndani yako, na ni wewe amegojea ukaweza kufanya maamuzi mazuri, ukaweza kuchukua hatua za imani. Rekabashakayandari maganda reketari mazekete reketari mashandaraboza. Oh God Almighty, ribashanda, si ndio wakati wa kushikamana na sauti ya Bwana, maana neno la Bwana linasema ati wengi wanaipuuza, na neno likasema.
Watu watatamani kutenda mambo yale wanataka, kwa hivyo watasukuma sauti ya Mungu kando ili wafuate mambo yale wanataka. Ambia Bwana, nimekuja ukaweze kunirejesha. Reka baganda rimazaka reka bashaka ya nderima. Misukumo ni mingi inasukuma watu wa Mungu katika nyakati za mwisho, lakini kuna jambo moja Bwana anatafuta kwa watu wake, si ni kwa watu ambao watasikia sauti ya Bwana na kuitii. Mwambie Bwana, niko tayari. Nasikia Bwana akisema kuna watu wanaachilia sauti yake kwao, akitafuta kuwatengenezea njia, akitafuta kuwainua, akitafuta kuwabadilishia maisha, lakini hawajakubali kuingiana na sauti ya Bwana. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko tayari kubebana na sauti yako. Kuna watu sauti hii ya Bwana ndiyo itafanya waingie katika mahala pao pa baraka. Sheketa rimaganda rimazaka. Oh, wakati Daudi alienda kupelekea ndugu zake chakula, kama angesikia sauti ya Bwana ndani yake ikimwambia angamiza Goliatho, aogope kwa masauti zote alisikia, si angefikia kiwango cha kuingilia malango ambayo Bwana alikuwa amemwekea. Si alifika pale akasikia ndani yake ya kwamba Mfilisti huyu hatadharau Mungu wetu tena. Shakatarabosherima, si kuna mahali Mungu amekugojea, pamoja na kuwa na kunenea, pamoja na kuwa kuna mambo anatenda, si kuna pointi zako, si kuna mahali amekuweka. Anataka wewe ukaweza kusuluhisha, anataka wewe ukaweza kusimama. Ambia Bwana, ninajiachilia. Reketa rimaganda rabosha, reketa rimazekete. Ni wakati wa kustretch further, ni wakati wa kupanua hema yako. Si ni wewe utaipanua ili ukapatia Mungu nafasi. Reka baganda rimashaka, reka baganda rimazekete. Sikufanyika mfalme kwa Daudi kulikuwa kumeunganishwa na kuua Goliatho. Ambia Bwana, maana hapo ndipo alikuwa amewekwa ingie kwa nyumba ya mfalme. Seketa rimaganda rabo. Sijui Bwana ameunganisha maisha yako na nini, sijui ni nini Bwana anataka utende kiweze kukuingiza katika baraka. Reka baganda rimazekete, reka basheketa rabi, reka bahande rimamazaya, reketa rimaganda, reketa rimashanda lalabo. Si mtu ajiachilie katika uwepo wa Bwana. Wacha Bwana akunene. Reka mazeketa rabi, reka baganda rimashaka, reketa rimazeketa. Oh God Almighty ribabuni, si Mungu wetu ananena kwa njia nyingi. Alitembelea Daudi kwa njia hii ya kuhisi ndani yake hata nyamaza wakati anasikia jina la Mungu linaaibishwa. Rekabaseketaerabi, si Bwana akutembelee na njia yake, si Bwana akutembelee na njia yake, ili anataka ukamwelewe nayo na wewe ukubali kutii. Rekabaseketaerabi, shakataraboseri maganda, karibisha Roho Mtakatifu. Wengine anataka ubadilishe usemi, maneno ambayo huwa unayanena kwa uchungu na hasira. Ambia Bwana, niondolee hasira. Rekabaganda rimazaka sheketererebosa yanda rekabazeketerabi. Oi Ngai, si Mungu anatamani kujijengea watu wake. Mungu anatamani kujiinulia kizazi ambacho watatembea nacho wafurahie. Reketa rimaganda, reketa rimashekete. Inua maisha yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimejiachilia vile umekuwa ukitenda ukitamani nikaweze kutenda. Shakatarabosherima.
Oh God Almighty ribabuna shakataraboshe rimazekete. Jiachilie, mwambie Bwana, ninajiachilia katika uwepo wako. Wengine mmebebana na sauti ya Bwana, wengine Bwana amekuwa akiwaongoza. Kuna mabwana wanenea usiku na mchana. Rakatarabose rimagandarabo. Si umwambie Bwana, niko tayari kutii sauti yako, maana sauti hiyo imekubebea nguvu, sauti hiyo imekubebea hatima, sauti hiyo itakuigisha wale Bwana amekuwa akikunenea. Reketari maganda rabosha reketari mazeketa erabi. Wengine usikubali kugeuzwa na masauti mengine. Ambia Bwana, naunganika na sauti yako. Sheketererebosakayanda rekabazeketa erabi sheketererebosakayanda. Ugodometeribabuni shakataraboserima. Sijui ni hema gani Bwana anataka upanue katika maisha yako, lakini Bwana amekutazama na jicho lake. Kuna mambo yale yanafuatilia katika maisha ya kila moja. Si ukamuinulia Bwana moyo wako. Kama unajua mmepelekana na Bwana sana, akikufuatilia akikufuatilia, mwambie Bwana, nimefanya maamuzi ya kutii kile Bwana unataka. Rakata rabosheri maganda reketa rimazeketa erabi rekabaganda rimashaka. Wengine Bwana anasema usiogope, maana hautaaibika. Atakuondolea aibu, atakuondolea aibu ya ujana wako. Rekabazekete reketa rimashandarabo. Wakati wa Bwana kuondolea watu wake aibu, si anasema ameufikisha. Mwambie Bwana, ninajiachilia. Rekabaganda rimazaka. Aliondolea Mordekai aibu wakati alitii kutenda kile Mungu alikuwa anatarajia, akaondolea Mordekai aibu. Si siku ya leo kuna watu Bwana anaondolea aibu. Mwambie Bwana, ninajiachilia. Seketari maganda rabosha reketari mazekete. Kubali kushikana na sauti ya Bwana, kubali kushikana na sauti ya Bwana. Rekabazekete anarejesha watumishi wake manabii, anaachilia roho ya kinabii kwa watu ambao walikuwa wamefungua masikio. Rekabaganda rimazekete rekabaganda rimazaka. Neema ya uombezi inaachiliwa katika maisha. Rekamazekete rekabaganda rimazaka. Oh God Almighty ribashanda reketa rimazeketa erabi reketa rimashanda lalabo reketa rimazeketa erabi. Anarejesha sauti yake kwa watu wake, hawatabebwa na masauti zingine, hawataondolewa katika mito. Rekabazekete, lilia mwito wako dakika moja, ambia Bwana, ninajiachilia, mwito wako hautaondolewa. Rekabazeketa erabi, in the mighty name of Jesus. Nataka kila moja alilie mwito wake dakika moja, maana hakuna mtu Bwana hajapatia mwito, lakini zile mbinu adui ameingia nazo ni za kutenganisha watu na mwito wa Bwana, ili wengine wahangaike jangwani, ili wengine wahangaishwe na masauti, ili wengine wataabike, wanene maneno kinyume na mapenzi ya Bwana. Seketari maganda rabose, hakuna mtu hajapewa karama. Obea karama ambayo Bwana alikupatia, hiyo ndio imekubebea funguo za kufungulia maisha yako. Rekabasekete rekabaganda rimashaka reketari mazeketa reketari mashantararabo rekabaganda rimazaya. Oh God Almighty ribabuni, kila moja lilia mwito wako, hata ukiweza kupiga magoti mahali ulipo, Ngai nĩkũrurumũkia ararurumũkia wĩra wake, maana ameona kuhangaishwo kwa watakatifu. Wengine wanaangamizwa wakati wamebebana na mito mikubwa, mito ambayo imebeba funguo za kuwafungulia katika maisha. Rekabasekete, lilia Bwana dakika Ambia Bwana, mwito wangu ulionipatia Bwana. Seketari maganda rabo, seketari mazekete, reketari maganda rabosha, rekabaganda rimazekete. Oh God Almighty, karama ambayo Bwana alikupatia, ambia Bwana ninanyenyekea. Oh ribosentererebo, reketari mazekete. Wengine vipawa ziliondolewa, wakabakishiwa maneno ya uchungu, wakabakishiwa kunena na hasira, wakabakishiwa kunena maneno ambayo imejawa na kujirudisha. Rekabazakayande, rekabagandari mazaka, otora gotetagia Ngai, rekabazekete. Lazima mateta iondoke kuanzia siku ya leo, mateta yote itaondoka. Watu wa Bwana watasimamia mito. Rekabagandari mashaka, rejeshwa katika mwito wako. Rimazekete, si wakati Bwana alikuumba, alijua kile kitakusaidia. Rekabazaka yanderima shakatarabosa. Alijua funguo yako ya maisha itakuwa imebebwa na hiyo karama. Shakatarabosa rimaganda reketarimazekete, na ndio sababu alikuokoa ili uweze kupepetea karama yako ipate nguvu ikakuokoe. Karama, karama, karama. Seketarimaganda rimazekete, ametupatia karama tofauti, lakini kila moja amepewa uwezo. Seketarimaganda rabosha, ambia Bwana, ninajiachilia, ninajiachilia ndani ya mwito ulioniitia. Reketarimaganda rabosha, reketererebosha kayanda. Oh God Almighty, ribabini rakata rabosha kayande rimazekete. Omba Bwana, mwambie Bwana, nirejeshe katika mwito wangu. Wengine mito hii Bwana alikupatia. Sheketa rimaganda rabosa kayanda, ukifanyisha kazi kwa uaminifu wote, si hapo ndipo Bwana atakufungulia njia ya kukuingisha katika hatima. Maono makubwa amekuwa akikuonyesha, si yamebebwa na hiyo mwito, si yamebebwa na huo mwito, yamebebwa na hiyo karama. Sheketari maganda rabosha reka baganda rimazekete. Si kuna watu hata watatembezwa katika mataifa, hawatatembezwa kwa njia ya kikazi, lakini karama itawafungulia njia. Reka baganda rimazaka, wewe umekuwa ukitafuta njia ya kikazi, lakini Bwana anasema ni karama. Oi wapendwa, situmulilie Bwana. Wengine wamekuwa wakinoku milango iweze kuwafungukia, lakini Bwana aliunganisha milango yao kufunguliwa na karama. Seketari maganda rimazaka reketari mashenterereboza. Oh God Almighty, rekabashaka yanderima rekabaganda rimazekete. Jiobe, jiobe, kile Mungu alikuweka wewe akasema ndicho kitakufungulia. Si hicho ndicho Bwana anafuatilia. Si hicho ndicho Bwana anafuatilia. Amefuatilia watu wengi waingiane na mito yao. Amefuatilia watu wengi waingiane na karama zao, waweze kupanua mahala pa hema zao. Seketari maganda rimazekete, karama yako ndio itakufungulia njia. Hema yako hauwezi ukaipanua kama haujaelewa unapanua kwa nini. Ambia Bwana, nipe moyo wa kuelewa, ili kile Bwana umekusudia na kile umetazamia kutoka kwangu nikaweze kukitenda. Seketari maganda rabosha rekabazeketa rabi rekabaganda rimashekete rekabahanderi mamazaya. Oh God Almighty Rabi shakata raboserima, obea kipawa ambacho Bwana alikupatia. Wengine watabomoa misingi kupitia hizo vipawa. Ndiposa wakati Gideoni alikuwa anatoroka pamoja na wazazi akaenda kujificha, malaika wa Bwana alimtokea akamuita, you mighty warrior, reketari maganda, maana karama, maana kipawa hauwezi ukakificha. Rekabazekete reketari maganda, alimwambia usipotokea.
Kuinuka, ambia Bwana ninajiachilia. Rekabazeketaerabi shakatarabozariba. Ombea kipawa chako, ombea mwito wako, ombea karama ambayo Bwana alikupatia. Sheketari andarabosha reketari mazekete reketari mashanda lalabo reketari mazeketairabi. Maana Bwana anasema kuna watu waliwapatia karama ili zikawafungulia milango, milango ya kikazi, milango ya kutembea na Bwana, milango ya maisha. Wengine hii karama ndio itawafanya mpokee heshima, ndio itawapatia heshima kwa wanadamu waliokudharau, kwa wanadamu waliokuchukia. Sheketari maganda rabosha, ambia Bwana ninajiachilia. Sheketerereboza kayanda, lilia maisha yako siku ya leo. Mwambie Bwana ninapanua hema yangu, ninatapanua Bwana, ninapanua hema yangu ili ukaweze kuingia. Sheketari maganda raboshe, ninafanya maamuzi mazuri ya kutembea Bwana katika kunena ile sauti unatarajia. Sheketereboza kayanda. Oh God Almighty Rabbi, mwambie Bwana ninajiachilia, mwambie Bwana ninajiachilia. Ukijiachilia mbele za Bwana, si uwepo wa Bwana utakufunika, si kuna mambo yale Bwana atakufungulia. Sheketari maganda, wengine Bwana anawaita watu wakubwa, wengine wanawaita viongozi, lakini ulifunikwa wakati haukujua ya kwamba karama hii ndio imekubebea funguo. Ambia Bwana ninajiachilia. Sheketari maganda limazekete. Vita zingine zinapiga wengine, zinakupiga ukiwa umejificha, maana haujui ya kwamba ni katika hiyo karama itanyamazisha vita katika maisha yako. Sheketari maganda, wala umeitwa ukiwa muombezi, ambia Bwana nitainuka kimaombi, nitainuka kimaombi ili milango ile Bwana unatamani kufungua kupitia kwa maombi nitaweza kuingilia. Sheketari maganda rabosha reketerereboza kayanda. Ambia Bwana ni asante, ni kwa sababu ya njia ambayo unanifungulia, ni kwa ajili ya mambo unanitendea. Sheketari maganda rabosha, nataka tusimame juu na miguu yetu tukamwambie Bwana hatutaogopa. Ambia Bwana hutaogopa, sitaogopa. Wengine walikuwa wanaogopa, wakishindwa wataanzia wapi? Sauti ya Bwana inaletaga uwezo, sauti ya Bwana inakuwaga na nguvu. Oh, sheketari maganda, si ni hii sauti alinenea Ibrahimu nayo akamwambia toka kwa watu wenu unifuate na mimi nitakufanya. Alipomwamini Bwana akamfuata, si hapo ndipo alitokea kuitwa baba wa imani, hapo ndipo alitokea kuitwa baba wa mataifa, hapo ndipo alipotokea kuitwa mbarikiwa. Sheketari maganda, inuka juu na miguu yako, mwinulie Bwana mikono, mwambie Bwana najiachilia uwezo ambao Bwana umenipatia. Ati Bwana anafuatilia watu wake kulingana na ule uwezo amekupea. Hataingia kwako nje ya uwezo huo, lakini anatamani watu wake wakafanyike kile aliwaita. Ambia Bwana ninajiachilia. Sheketari maganda rabosha, in the mighty name of Jesus Christ. Jiachilie mbele za Bwana, tukamwinulia Bwana wetu mikono, ukimwambia Bwana ni asante kwa sababu kuanzia siku ya leo sitazuiliwa tena, mwito wangu hautazuiliwa na masauti. Ambia Bwana nifungue masikio nikasikie sauti yako vizuri. Sheketari maganda raboshe, na kile Bwana anataka kutenda na maisha yako, si hautacheleweshwa tena. Wakati wa kutokucheleweshwa si Bwana ameufikisha. Lazima tuondoe limitation zote ambazo zimekuwa zikituzuilia, ambazo zimetukanyagia chini, hata kama ni limitation.
Zimetokana na kule tumezaliwa. Si huu ni wakati wa kufanya declaration ya kwamba hatutakuwa limited tena. Ondoa anga yote ambayo huwa inakuzuilia. Wengine ati huwa wanazuiliwa na anga ambayo inawaondoa katika maombezi, ambayo inawanyamazisha wasimuite Bwana. Ambia Bwana, ninaangusha ngome hizi na mimi sitazuiliwa. Mbingu yangu itafunguka, mbingu yangu itafunguka. Sheketa rimaganda raboshe. Nataka usimame tutangaze, tuingie kwa maombi ya hofu ya dakika 2. Mwambie Bwana, nataka ukemee ngome ambazo zimekuwa zikikuzuilia, zinazuilia usimame, zinakugonga na uoga. Sheketa rimaganda, tangaza, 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 tangaza ya kwamba hautazuiliwa tena. Ni wewe utapanua hema zako, panua, panua hema zako sasa, kamba za hema zako, ubali ambao unatamani Bwana akakupeleke. Sheketa rimaganda, nenea hema zako, zitangazie sasa. Sheketa rimaganda, panua kamba hizo, ni wewe utapanua, ni wewe utatengeneza, ni wewe utatengeneza. Bwana amekupatia uwezo wa kutengeneza njia. Sheketa rima shakataraboshi reketarimazekete. Nasikia kuna watu walikuwa wamezuiliwa sana, na Bwana anataka sasa muingie. Bwana anataka sasa uingie. Bwana anataka sasa uingie. Mwaka huu ni mwaka wako wa kutokucheleweshwa tena. Nataka unenee hali ambazo zimekuchelewesha miaka mingi, zimekuvuta nyuma miaka mingi. Unapochukua hatua za kuenda mbele, masauti yanakunenea, yanakurudisha nyuma. Reketari maganda, watu wanatumika kukurudisha nyuma. Nataka unenee hali hizo sasa. Tangaza wewe hautazuiliwa, tangaza wewe hautanyamazishwa, tangaza wewe hautakatishwa. Rekabazeketairabi, in the mighty name of Jesus Christ. Oh God Almighty, chukua nguvu na mamlaka sasa, chukua nguvu na mamlaka, tangazia hali, achilia moto wa Bwana ukateketeze kila ngome ambazo zilikuwa zinakuzuilia. Achilia moto wa Bwana, wewe utafunguliwa. Wengine nasikia wanafunguliwa. Bwana anaachilia moto wa kufungua watakatifu. Sheketari maganda, reketari mazaka, reketari mashanda. Achilia, achilia moto wa Bwana ukateketeze kila ngome ambazo zilikuwa zimejihami kutesa maisha yako, zikisema hakuna wakati utatokea. Ukiwa muombezi aliye na nguvu, utakuwa unatembea kwa udhaifu. Nenea hali hizi. Sheketari maganda, reketari mazekete, sheketari mazaya. Wapendwa, tutatokea by fire by force. Nataka utengeneze njia by fire by force, njia ya kutokea kwako. Seketari maganda, kataa maroho ya kukugandamisha, kataa maroho ya kukupinga, masauti yanayokutokea by fire by force. Lazima tufanyike kile Mungu anataka. Madhabahu yote yaliyoinuka yaweze kupigana na sisi. Itangazie, itangazie madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kuzuilia. Gideoni aliambiwa, enda ukabomoe madhabahu ya baba zenu, uweze kunitumikia katika ukuu, katika ujasiri. Seketari maganda, si mtu akabomoe kwa kuachilia moto. Kataa kufungwa tena, kataa kufungwa tena na hizo kamba. Seketari maganda rabosha reka baganda rimazekete, kanyaga hatua mbili tatu, hatua za kutangaza ninaondoka, za kutangaza ninaondoka, mahali nilizuiliwa, mahali niligandamishwa. Reka bazekete, reka baganda rimazaka, kamba zilizokufunga miguu, kamba zilizokufunga mikono. Seketari mazekete.
Oh God Almighty. Shakatarabosa. Reketarimasekete. Tangaza, tangaza. Jifungulishe, umepewa nguvu na uwezo. Fungua mikono yako, fungua miguu yako. Wacha moto wa Bwana ukateketeze zile kamba zimekufunga. Sheketari maganda rimazaka. Kamba hizi zikaachilie watu wa Mungu. Reka mazekete, reka baganda rimashaka. In the mighty name of Jesus. Reketari maganda. Take the power and authority. Wengine mtarejeshewa usemi, wengine mtarejeshewa nguvu, wengine mtarejeshewa uwezo wa kutenda kile Bwana alinena, mtakitenda. Hamutazuiliwa tena, hamutazuiliwa tena. Reka baganda rimazaka. In the mighty name of Jesus. Oh, sheketarima reka baganda, achilia na ukaribisha moto, moto wa Roho Mtakatifu utateketeza kila ngome zote na mamlaka. Shakateri maganda reketari mazekete, shuka Roho Mtakatifu wa Bwana. Rebo shakaenda mahali watu wako wamezuilika. Baba wa mbinguni, rebo sharima, nyosha mkono wako ili watu wote wauone. Reketari maganda rabo shakatarabo sarima reka baganda rimazekete. Kemea kamba za umasikini, kemea kamba za umasikini, kemea kamba za kupingwa. Sheketari maganda rabo. Jehovah God Almighty. Ha sheketarima reketarima zekete reketarima shambe. Si mtu akajazwe na moto wa Roho Mtakatifu. Kuna kazi Bwana anaitenda, kuna kazi Bwana anaitenda. Sheketarima zeketairabu reketarima gandararaboshe. Watu wanarejeshwa katika possession zao, possession ambazo adui alikuwa amejihami akasema hawatazisimamia milele. Walikuwa wahangaishwe, walikuwa waangamizwe. Bwana anarejesha watu wake kwa possession zao, hawatakibishwa na maroho, hawatazuiliwa. Seketari maganda raboshe. Oh, tangaza moto wa mbinguni, tangaza moto wa Roho Mtakatifu, the fire of the Holy Ghost. Reka baganda rimashaka, reka baganda rimazekete. Wepesi wa Bwana utaingia ndani ya mioyo, utaingia ndani ya mioyo. Tangaza moto huu, utaondoa kila ugumu, utaondoa kila uzito. Reka bashekete, reketa rimazaka. Muite Bwana, muite Bwana, wacha Roho wa Bwana akupossession. Reketa rimaganda rabosha. Oh Jesus. Shakata rabosh. Reketa rimazekete. Reketa rimashanda larabo. Reketa rimazekete. Kuna watu Bwana amewagojea sana, anataka wakaweze kusimama watumie na njia kubwa. Moto wa Bwana unaachiliwa, maana kuna watu Bwana amewagojea na njia kubwa, anataka kuwatumia wakiwa vyombo za dhamana. Anasema katika nyumba kubwa kuna vyombo za aina nyingi, lakini kuna watu Bwana anagojea wakafanyike vyombo za dhamana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Wewe hautaitwa chombo cha matope, wewe hautaitwa chombo cha bao, utaitwa chombo cha dhamana. Inua sauti yako kwa Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, nasikia nguvu za Bwana. Roho Mtakatifu anaingia kwa vyombo za dhamana. Unajiitaga chombo, oh, lakini Bwana anakuita chombo cha dhamana. Oh, sakateri maganda reketari mazekete. Huwa unajidharau, unaona wewe si chombo kinachofaa, lakini Bwana siku ya leo anajichagulia vyombo zake. Nasikia moto wa Bwana unaachiliwa katika vyombo ambazo Bwana atatumia kwa njia ya heshima. Seketari maganda, vyombo ambazo zitaokoa dunia, zitaokoa taifa letu la Kenya. Seketari maganda rakatarabosha.
Bwana anajichagulia, anazijaza na moto. Moto wa Bwana, moto wa Bwana utajaa ndani ya vyombo hizi. Manabii hawatazuiliwa, manabii wa kweli hawatazuiliwa na manabii wa uongo. Bwana anajiinulia manabii, anajiinulia manabii ambao watatumika katika haki na utakatifu. Shakata rabosa rima rimazeketa rabi seketa rimaganda rabosha reketa rimazekete rakata rabosha rima. Jiachilie mbele za Bwana. Bwana anaachilia moto wake. Naona moto ukiachiliwa kutoka mbinguni na unaingia ndani ya mioyo ambayo ni vyombo Bwana anajichagulia, vyombo za heshima. Watabeba Injili, watabeba majukumu, watabeba kazi ya Bwana, watabeba mambo ambayo wataenda kukomboa nayo mataifa. Sheketa rimaganda raboshe reka baganda rimazekete. Pokeeni nguvu za Bwana, pokeeni moto wa Bwana. Kile Bwana anataka kukufanya, wengine watabomoa misingi, wengine wataangusha ngome zilizowazuilia zikazuilia jamii nzima. Sheketa rimaganda anakuita mighty warrior, mighty warrior, mighty warrior. Rekabazekete in the mighty name of Jesus Christ. Nguvu za Bwana. Reketa rimashanda, reketa rimazekete, rekabaganda rimashaka, rekabazeketa rabi, in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, tembelea watu wako Bwana, tembelea watu wako Jehova, fanya na watu wako Daddy vile unataka katika nyakati za mwisho. Watu wako hawatazuiliwa, kanisa halitazuiliwa, watakatifu hawatazuiliwa, manabii, manabii wa Bwana, manabii hawatazuiliwa. Reka bazaka, reka baganda. Kuna kazi Roho wa Bwana anafanyia watakatifu. Seketa rimaganda, reka bazekete, reka baganda rimashaka, oigai seketa rimazekete. Kuna nguvu Bwana anaachilia kwa manabii. Kuna nguvu Bwana anaachilia kwa manabii. Seketa rimazekete. Shakata rabo, tujiachilie mbele za Bwana. Nasikia Roho wa Bwana, kuna kazi anafanya, kuna vipawa anataka kuinua, vipawa za kinabii, vipawa za watu ambao Bwana atatuma katika mataifa. Shakate rimaganda rimazaka. Mtumishi wa Bwana, utainua watu hawa kwa kuwawekelea mikono. Kuna vipawa zinachipuliwa na Bwana. Shakate rimaganda rimazaka. Jiachilie, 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 jiachilie.